Sasa ikiwa watu wangu, ili sala zetu zijibiwe, tukiwa kama mahujaji wa matumaini, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, sisi ambao tunaitwa kwa jina la baba yetu ambaye amejaa huruma na neema, ambapo sisi kwa kweli hatuna hizo sifa za baba yetu, like the father like the son, hatupo hivyo. Unajua usemi wa Kiingereza like the father, kama mtoto, kama baba kama mtoto, yaani mfanano. Bwana amejaa huruma na neema, lakini sisi hatuna huruma na neema, tumejaa vinyongo, visasi. Mungu si mwepesi wa hasira, tunaambiwa ni mwingi wa huruma. Sisi ni wepesi wa hasira, tuna hasira, tumejaa hasira. Ni kama vile maji yametibuka mtoni, ukinywa lazima unywe matakataka tu. Na wewe ujifunze kutokuongea wakati wa hasira. Usifanye jambo wakati wa hasira. Jambo ukilifanya wakati wa hasira linaweza ikagharimu maisha yajayo miaka 30, ukawa unajuta kwa sababu ya kitu ulichokifanya sekunde mbili. Tulia. Hasira itumike kuonya, kukaripia dhambi Mungu ameiweka, si kwa ajili ya kuwaumiza wengine au kukusababishia matatizo. Wakati wa hasira ni vizuri kutulia na kucheki naamua nini. Kwa hiyo uwe makini. Kuna wakati mwingine hasira pia ukijaribu kuiapply baadhi ya maeneo lazima itakuletea tu matatizo. Kwa mfano, ukiingia jikoni kuna chungu ambacho unakipenda sana, ukakuta mjusi amejishika kwenye chungu hicho, au panya amejishika kwenye hicho chungu ambacho huwa kinapika mboga vizuri, utarusha jiwe? Utarusha jiwe ili muue mjusi au muue panya? Wakati mwingine wanaotukosea ni wale tunaowapenda. Nyuki anauma lakini anatengeneza asali. Usibomoe mzinga kwa sababu nyuki amekuuma, asali itamwagika. Kuna mtu akikosewa kidogo, kuanzia leo naishi maisha yangu, naomba off you go. Nini wewe? Wewe unajua binadamu wewe. Mwaka wa jubilei, samehe. Samehe, watu wanakosea. Na anayekosea unaweza kukuta ni mtu wa karibu kabisa. Kwa hiyo pamoja na nyuki kuuma, lakini nyuki wanashughulika, wanashirikiana, wanatengeneza asali. Kuni zipo kwenye jiko zinatoa moshi. Huwezi kutoa kuni hizo uziweke pembeni, chakula kitaivaje? Moshi unaumiza macho yako, lakini chakula hakijaiva. Lazima uvumilie wakati mwingine. Wakati mwingine upendo wetu tunaoishi pengine hauna uvumilivu. Ule nafikiri waraka wa kwanza kwa Korinto sura ya 13, upendo uvumilia, hauhesabu mabaya. Bado hatujafikia level ya huu upendo wa Yesu. Na ndio maana hata ndoa nyingi hazidumu kwa sababu hazina huu upendo huu. Hazina. Na upendo mwingine. Turudi mdomo, nifupishe mdomo kidogo. Turudi kwenye point. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watafanyaje baba?
Watajinyenyekesha na kuomba.
Tulia baba. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha. Ndugu zangu, unyenyekevu. Tunafahamu unyenyekevu. Ni wangapi wanyenyekevu? Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu, jamani, ili sala zijibiwe, hivi ni vigezo hivi. Watajinyenyekesha. Ni wangapi wenye kujinyenyekesha? Ni wangapi siku hizi wapo tayari kutulia ili mwenzake apande yeye ashuke? Ni wakina Yohane Mbatizaji wangapi wapo sasa hivi? Unyenyekevu hamna. Watu hawapo tayari mtu point yako ipite, yeye hawe chini. Tunapambana, tunataka tushinde argument, tunajimwamba fai, tunataka tuwe tu wa kwanza tu. Ndio maana kwenye jamii mafarakano, hakuna amani. Kwenye ndoa watu wanabishana, wanatafuta ubabe, kila mtu anataka ashinde, ajulikane kwamba mimi ndio nimeshinda. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha. Kinyume cha kunyenyekesha maana yake ni kujiinua au kiburi. Dhambi ya kiburi ni dhambi mbaya kweli. Hii dhambi imeua watu wengi, imeua watu wenye madaraka, Imeua mapadri, imeua masista, imeua waamini wazuri. Kiburi. Ukiwa nacho hujui kama unacho. Ndio shida ya kiburi sasa. Ukiwa na kiburi hujui kama una kiburi. Unajua kosa langu ni nini? Mbona sina shida yote? Ndio shida ya kiburi. Imeua wengi. Wengi ambao wanasali kwa Mungu. Yaani wamekufa na kiburi kwa sababu wanaumwa hawajui kama wanaumwa. Sasa haya mambo nayoyaongea ujipime kama unayo. Kama unayo ujue una dhambi ya kiburi, fanyia kazi haraka. Cha kwanza, ukiona kwamba ukikosana na mtu huoni kosa lako, unaona la kwake tu, ujue una dhambi ya kiburi. Yaani hakuna siku hata moja ulishawahi kuona kwamba wewe umekosea. Wewe unakumbuka mambo matatu tu: wema uliomtendea, makosa aliyokukosea, na noma ambayo umepanga kumfanyia. Mambo matatu unayokumbuka. Ukiona wewe unakumbuka tu mema uliyotenda, makosa uliyokosewa, wema uliotendewa hukumbuki hata kidogo, na umepanga jambo la kumtenda mtu, jifunze una kiburi. Ukiona unakosana na mtu na hauoni kosa lako kabisa, hujawahi kufika mahali ukajiona samahani, ujue una dhambi ya kiburi. Kwa sababu unaona wewe, mimi siwezi kukosea, kwani mimi ni nani? Mimi ni jembe bwana. Kwa hiyo niko juu, halafu ndio master, halafu ndio hivyo, halafu hakuna kama mimi. Kiburi ndio maana yake hiyo, kiburi, dhambi ya kiburi. Wengi tukiwa nayo haujui kama unayo. Hii mmeisikia vizuri. Pointi ya kwanza, unakosolewa, haupo tayari kabisa kupokea kukosolewa. Yaani una resist, unatumia kila njia kuonyesha kwamba sijakosea. Tena wakati unaendelea kujionyesha hivyo, ndio unaendelea kuonyesha udogo wako zaidi. Ni kama nyani. Kadri nyani anapopanda juu, ndivyo anavyoaibika zaidi. Bora angekaa chini. Au uongo? Nyani angekaa chini aweke mkia wake, atulie, afunike. Lakini yeye anaendelea kupanda kwenye mti juu, mkia unaonekana vizuri zaidi na vitu vingine ambavyo hata sijui vinaitwa nini. Ndivyo inavyokuwa sasa wakati unapopambana kuonyesha kwamba hujakosea. Hiyo ndio mbaya hiyo. Kwa hiyo ukiona unakosolewa na haukubali kukosolewa, unatumia kila resistance, ujue hii dhambi imeua watu wengi sana. Wengi. Watu wamekufa wakiwa wanashika kitanda. Wengine mpaka wamesema naomba unizike na ile gari yangu. Wengine mpaka wameweka kwenye kaburi na hama. Magari yaitwa hama. Nimeona na tajiri mmoja ya Nigeria anasema bury me with my car. Nizikeni na gari langu. Amekufa yuko pale na steering amewekewa hivi. Endesha basi kama wewe mwanaume. Kiburi. Kwa hiyo kitu cha kwanza, ukiona unakosolewa, hukubali kukosolewa. Yaani ujue kabisa kiburi. Ukiona kila unachofanikiwa unataka ukitangaze, una kiburi. Yaani kila unachokifanya hata kama ni kidogo, unataka watu wajue. Ujue una kiburi. Kwa nini unapost? Kwa nini unataka kuonyesha? Ni kwa sababu unataka kuonyesha mimi ni tofauti na wengine. Kwa hiyo mimi ndio hivyo. Mimi ni mkuu. Halafu ndio hiyo hamna nani pita. Halafu mniogope. Halafu wewe nani mkuu? Halafu kiburi. Jichunguze. Usije ukafa na hivi vitu. Ukosefu wa unyenyekevu. Niko nafafanua kuhusu unyenyekevu. Kiburi. Ukiona kuna vitu ambavyo vinatakiwa viwe private, halafu wewe unataka ufanye public. Kwa mfano, kuna nguo ukinunua, hata kama ni nzuri, hata kama ina maua maua yako wapi, lazima uvae ndani. Vaa ndani. Unajua hiyo nguo? Moyoni wewe tulia nayo moyoni hivyo hivyo.
Kama ni nzuri vipi, sijui imetoka Uturuki, sijui ni cotton, haitoi nyuzi nyuzi, ni nzuri na maua maua, si kama farasi. Vaa ndani, weka ndani. Ni kwa ajili ya kuvaa ndani, sio nje. Huwezi kuchomekea. Useme leo nimenunua nguo mpya, ngoja nichomekee watu waione. Hauwezi. Ndivyo ilivyo. Kuna vitu kwenye maisha hupaswi kuvitoa nje. Usifungue mdomo mchana kwa kikohozi cha jioni. Kama una mpango kukohoa jioni, kwa nini unafungua mdomo sasa hivi? Usifanye hivyo. Mdomo utaingia wadudu. Jambo linatakiwa likae kwa siri. Umeelezwa jambo ni la siri, weka, funga, subiri mpaka mamlaka fulani iongee. Wewe unajifanya kutangaza haraka haraka. Kiburi. Unataka uonekane mimi nimeposti wa kwanza. Kiburi. Kwa hiyo unapanga kitu na mume wako. Kwa tutanunua gari, tumepanga hivi na hivi. Hujakaa vizuri, huyo umechukua dera, umevaa. Na kitenge huyo kwa jirani. Kushikilia dera unaenda kwa jirani. Mnacheka nini? Hey, mume wangu anataka kununua gari na nini na nini na nini. Hivi unajua binadamu? Binadamu akijua hili jiwe huwa una